Kweli kanisa, kama kweli ulikuwa unanitafuta mie na sasa unaniona, haleluya, kwa nini kuniacha? Sikia, shetani hana besoin na wewe, eko na besoin jo na baraka yako. Sikia, kuna vita ingine iko inainuka, utazania ya kwamba wako wanakutafuta. Ni kweli wanakutafuta wewe kupitia baraka zako. Sababu ni gani? Alikuwa mtu mmoja aliona problem kwa hii dunia, alikuwa Daudi. Daudi mtumishi wa Mungu. Kanisa, Biblia inasema ya kwamba taifa ya Wafilistini ikaanza winda Daudi. Wakati na winda Daudi ikamfuata na vita, na sasa Biblia inasema Daudi akaingia kwa boma la nguvu ambao Wafilistini walikuwa tayari wamemteka nyara. Daudi akajikuta hajue afanye nini. Yoabu, Shama, Yosebu Basebeti, wapiganaji vita wa Daudi, wakamjia Daudi wakamwambia, Daudi, vita ni kali, tukimbie. Sikia, tuko nasema kichwa ya neno ambayo inasema wako wanakutafuta ni wewe, lakini si wewe, wana haja na vitu vyako. Daudi anakimbia, anakimbia vita, sababu vita ilikuwa kali. Wakati alipokimbia akaacha kishima. Kishima ilikuwa inamsaidia Daudi kunywa maji. Biblia inasema Wafilistini walipofika kwa kishima cha Daudi wakapiga bomu, wakajua ya kwamba chenye kumuweka Daudi, chenye kumpatia kichwa nguvu, chenye kumfanya ajivune ni sababu ya maji ya kishima cha Betlehemu. Na kumbe sasa sisi tunazingira hiki kisima, hiki kisima akiweze tena kutosha maji ambayo itamsaidia Daudi. Daudi akakimbia kwa upande wa mlima, anasimama. Taifa yenye ilimfuata Daudi inabakia kwa kisima na iko inamuona Daudi. Sikia, kuna vita ingine inakufuata, haikufate wewe, lakini inaaja kukamata baraka yako, inaaja kuvuruga, kufanya kile kenye maisha yako iko inakitumainia. Shetani akaja akakivamia, anakuacha. Ulizo, Wafilistini walikuwa wanamtafuta Daudi au walikuwa wanatafuta baraka yenye kumfanya Daudi aishi kwa salama katika dunia? Shetani hana haja na wewe. Shetani anatafuta namna gani atavamia pale moyo wako uko na lala, atavamia pale penye panakuwa matumaini ya maisha yako. Biblia inasema wakakaa kwa kishima, wakaanza angalia Daudi, wakasema atapata shida, maji alikimbia nayo itaisha, atakuwa na beswe na hii maji na hatafika tena. Sikia, na buda mwenye kunisikia kanisa, umekwisha vamiwa na maisha yako inaingia katika shida, labda haujue. Ndio maana uko na shukuru ase sababu ilinikuta, nilikuwa na franka, nikaenda Burundi, nikaenda Rwanda, nikaenda Tanzania, nikaenda France, nikaenda Niger, bakaenda kwenda kunitunza. Ujue ya kwamba ni uongo. Shetani alikuwa na beswe aishe kapitale yako yote na akuache ubakie mzima, lakini ubakie mwenye mateso. Daudi anapigwa vita, anakuwa kwa mlima, maji inabakia ya kishima. Walipofika kwa kishima, wanazunguka kishima, wanasema tumempata Daudi, sababu tumepata kitu ambacho kilikuwa tumaini katika maisha yake. Maana wanajua Daudi hataishi pasipo maji, banajua Daudi hatapata maji ya kunywa, atakufa kwa kiu. Sikia, shetani iko na bezwe akuharibishie kile kenye kukufanya wewe uwe mtu. Akiwa anatafuta ndoa aivunje, anatafuta kazi aivunje, anatafuta kapitali uko nayo aiharibu na aivuruge. Na wakati ataivuruga utabakia mzima, lakini katika mateso. Daudi anafika analia, anasema laiti nani atanipa maji ya kisima kusudi nipashe kunywa? Or kisima maadui walikuwa nakuya kumupiga, bali wamfuate Daudi, mekufika kukishima kyake banaikara, vita inaisha, me Daudi mumateso. We uko mumateso, auko gisi ulikuwaka, Ile kazi imekwisha vamiwa, ile kapitale yako imekwisha vamiwa. Kanisa, mwaka hii ni mwaka ya kusimama wima, tumupige shetani, maana iko anatafuta aguse penye moyo wako uko nalala. Sikia, mwaka hii kanisa ni mwaka ya ufungulivu.